Na ligi hii inapokuwa inaanzishwa, lengo lake sio tu kuibua vipaji vya vijana, lakini pia inasaidia sana kuwaleta wananchi wote wa Babati pamoja, kwa sababu kuna vijiji vingi ambavyo vinashiriki ligi hii, lakini pia manufaa yake ni makubwa. Vijana wenye vipaji wanapata nafasi ya kupata chochote kitu hapa kama sapoti ya kuunga mkono juhudi zao binafsi ambazo wanazifanya za michezo, ambazo kimsingi kwao ni manufaa. Wanapopata zawadi hizi na fedha hizi pia zinakwenda kusaidia kwenye familia kama sehemu ya kuinua uchumi. Lakini ligi hii maarufu ya Chemchem kila inapofanyika kila mwaka inakuja na ujumbe maalum, ujumbe ambao sisi kama wazawa wa Tanzania, wananchi wa Manyara, wakazi wa Babati, lakini na wenzetu wa Chemchem ambao wao ni wawekezaji katika sekta ya utalii, inasaidia sana kwenye kuongeza chachu kutumia ujumbe huo katika kuenenda na kuishi, lakini kuangalia namna njema zaidi ya kuweza kulinda hifadhi zetu wakiwemo wanyama.
Vile vile pia katika michezo hii tunahamasisha wananchi kutokufanya ujangili, kwa sababu sisi pia tuko kwenye maeneo ya uhifadhi. Lengo letu kubwa pia ni kuacha uharibifu wa mazingira. Ule muda tunapokuwa tuko kwenye michezo, watu wengi wanakuwa wako pale, hata yale mazingira tunakuwa tumeyaokoa kwa ule muda.
Kwa sisi vijana inatusaidia sababu watu wengi wanaotizama hatuwezi jua anaangalia nani. Kwa sisi vijana ambao tunatafuta kipato kutokana na mpira inatusaidia kutokana na watu wanaweza katuona katusaidia.
Kwa mimi ninachokiomba Mfaransa ongeze juhudi, atuboreshe viwanja, tunatunza mazingira wenyewe kwa manufaa yetu. Mimi sina mengi, ninachomshukuru Mungu aendelee kutupa moyo hivyo kama vijana tumeacha mambo mengine, tumeamua kushikilia mpira.